Ndugu zetu kutoka Chama cha Mapinduzi, chama cha Chadema, kiongozwa na katibu wa siasa na uenezi jimbo la Njombe mjini. Kwetu ni faida, kwao ni hasara.
Sana.
Tunafahamu umahiri wenu kwenye siasa za upinzani. Nina taarifa za mmoja mmoja kati yenu. Hapa taarifa, nitawapokea wanachama wengi mkoa wa Njombe kwa kadri inavyowezekana. Na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe, kwa maana ya sekretarieti ya mkoa na kamati ya siasa ya mkoa, wilaya zote sekretarieti na kamati ya siasa za wilaya, tumeelekezana na kwenye kata na matawi. Inapotokea mwanachama wa chama kingine yuko tayari kurudi kwetu, hatuna haja kuulizana maswali. Ni kumbatiza na kumrudisha. CCM oye! Ni kumbatiza na kufanyaje? Na kama kuna maeneo yanapoa ndani ya uongozi wetu na nafasi zinatakiwa wapewe, wapeni nafasi. CCM oye! Wapeni nafasi. Chama cha Mapinduzi sio chama cha nini? Ni chama tawala. Na tukiwa huku ndani watu lalamiki, sisi ndio tunaotoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo na mimi nikuwaombe tu kwa unyenyekevu mkubwa, mjifunze kwa haraka niseme utamaduni wa chama chetu, kacha ya chama chetu, maadili ya chama chetu. Sisi tunaendaga taratibu sana ndani. CCM oye! Tunagaaga ndani. Sababu nimeona wenzetu kule wana uchaguzi wao wa ndani ya chama wa taifa tarehe 21. So asubuhi nilikuwa nawasikiliza na kila siku asubuhi jioni huwa nawasikiliza. Kwa sababu tujue wana upeo kiasi gani. Eti kuna mkoa X umejikusanya bwana. Umeanza kusema sisi kama mkoa hatutampigia kura fulani. Sasa ndugu yangu, kura zisipotosha na wewe ndio kiongozi wa mkoa huku na umetangaza kwenye vyombo vya habari, wewe utafanya kazi kwa shida. CCM oye! Lazima upime. Na Chama cha Mapinduzi tuna vitu vyetu vya ndani. Kwa kama hujaridhisha baadhi ya mambo, kaa kwenye vikao tutazungumza. Na maadili yetu ya chama na miiko yetu tunayo kwenye katiba, lakini kwenye kanuni zetu za uongozi. CCM oye! Katibu mwenezi uliyekuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, wa chama cha Chadema, kwa kuwa wewe ulikuwa ni mwenezi mwenzangu, umetusumbua sana kwenye uenezi. Hapa leo tutakukabidhi sera ya CCM na miradi ya uwekezaji ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu inawezekana mwenzangu, wenzetu nyinyi mna sera za Chadema. Sasa ili kuwaivisha vizuri, tunawapeni sera ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Pamoja na katiba na nini na miongozo, lakini sera ya Chama cha Mapinduzi, ili mnavokaa na wenzetu wale kuwashawishi vizuri warudi huku, muwe na maneno mazuri yenye tija ambayo ndio msimamo wa Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo yetu yote. Salamu hizi ziende, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tutawakunguta kwenye kata zote, bandika bandua. Na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe tutafanya kampeni kama tujawahi fanya kampeni kwenye mkoa wetu.
Amina. Haleluya. Hapo sawa.
Tutatafuta kura kama tujawahi tafuta nini? Timu za ushindi zilishaundwa jamani, uongo ukweli? Mategemeo yetu tunakwenda kufanya kazi.
Chama cha Mapinduzi, katiba yake ya Chama cha Mapinduzi ni katiba imara na yenye misingi ya kuigwa. Misingi hiyo ya Chama cha Mapinduzi na uimara wake ndio imenifanya mimi na wenzangu leo tuwe hapa. Katika misingi hiyo ya Chama cha Mapinduzi, sisi tumejionea wenyewe katika chaguzi mbalimbali, na katibu mwenezi wa mkoa ameshasema alipokuwa Chadema aliona kile Chama cha Mapinduzi uimara na misingi yake, namna alivyofurushwa pale Mkongobaki. Na mimi Mheshimiwa katibu mwenezi wa mkoa nimepitia huko huko.
Nimefurushwa hapa na ndugu yangu FM katika uchaguzi wa hivi majuzi. Nilikuwa mgombea uwenyekiti hapa na nafikiri shughuli yake mliona, sio jamani? Lakini pamoja na ile shughuli kubwa ambayo niliifanya, nakiri kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama chenye misingi imara na madhubuti. Kwenye boksi niliona ziko chache, zilikuwa 300 na sehemu hivi, na ndugu yangu FM akawa amepita sijui kwa kidedea au tuseme kwa kishindo. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi ni chama imara, lakini sio tu misingi hiyo. Moja ya kitu ambacho kikubwa kimetuvutia hapa, ndugu viongozi, nidhamu. Nidhamu ya Chama cha Mapinduzi ni ya kiwango cha juu sana katika taifa. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanaionyesha dunia na taifa namna vyama vya siasa vinavyopaswa kuwa. Mimi si muumini wa utovu wa nidhamu, ni muumini wa misingi na kufuata taratibu za nchi na za chama. Leo mnashuhudia, taifa linashuhudia chama kile cha watoa taarifa, kitu kinachoitwa utovu wa nidhamu. Gari lile anayeongoza, yani dereva pamoja na msaidizi wa udereva, wote wamelewa. Lakini vile vile hata baadhi ya abiria nao wamelewa. Ona kwamba hili gari limelewa, gari madereva pamoja na msaidizi wa dereva amelewa, na baadhi ya abiria nao wamelewa, kwa hivyo wanatuchanganya. Tukaamua kuondoka. Ndugu yangu, masuala ya kinidhamu, awe mwanafunzi darasani kama hana nidhamu lazima atafeli mtihani.
Ndio. Amen.
Liwe jeshi linakwenda kwenye mapambano, kama jeshi halina nidhamu tashindwa vita. Nidhamu kwenye matumizi ya fedha unapofanya biashara, nidhamu ni jambo la kila eneo linahitaji nidhamu. Kwa hivyo wachaneni na maneno ya watakaoyasema, waambieni hawana nidhamu, wanastahili kuwa na nidhamu. Hawawezi kuongoza taifa hili kihuni. Watu ambao hawana nidhamu hawawezi kukaa ndani kwao wakazungumza mambo yao, wakapanga mipango, wakaheshimiana, mwanachama kwa viongozi, kiongozi kwa mwanachama, hawawezi kushinda dola.
Safi. Piga makofi sana.
Ndugu zangu, nidhamu ni kila kitu. Naamini Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Mkoa nitakuwa na nafasi nzuri sana ya kufanya pale ambapo mtanituma na mtataka na mimi niwe sehemu ya kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nimeeleza hapa mimi ni kiongozi mwandamizi wa Chadema. Naposema ni kiongozi mwandamizi, manake nimeshika nafasi nyingi katika chama, nyingi sana, na sio tu katika eneo hili la Njombe, na ujua mkoa wa Njombe kwa ujumla kichama. Nimefanya siasa katika maeneo mengi, pamoja na kwamba sisi tulikuwa ule upande mwingine wa wakunja ngumi, sasa hivi wanaitwa wabangaizaji. Tanisamee kidogo, mimi ni katibu mwenezi, nilikuwa katibu mwenezi, kwa hiyo nina yale ya kiuenezi wenezi. Kwa hivyo kama watu wanaitwa wabangaizaji na wakunja ngumi, wanataka kwenda kushika dola, wanataka wamkunjie ngumi nani? Wanaenda kubangaiza katika dola.
Tumeona shughuli zinafanyika kwenye kila eneo, lakini vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, kama ananisikia popote alipo, sisi tunampongeza. Mimi binafsi ninampongeza na wenzangu vile vile wanampongeza, hata wale ambao hawajafika wanampongeza kimoyomoyo. Kienda katika halmashauri kuna mkopo kule, kila eneo unapoenda watu wanawezeshwa. Ukitaka kulima nenda kalime, kila unachotaka nenda kafanye. Kwa hiyo tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano na aendelee kufanya hayo anayoyafanya. Mimi namuunga mkono, mimi na wenzangu ambao tumeingia leo tutafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano.